Ile interview yako na Mgunda ile ya zamani, unajua ile ungekuwa naye karibu angekuamba hata makofi.
Utaisikia hapa hapa kunako Sports HQ. We bwana wewe.
Sasa kumbe.
Mmefungwa.
Sasa kwa tumefungwa jezi, tumefungwa keko.
Basi tuishie hapo kwamba leo mmefungwa.
Kwani wewe umesikiaje?
Mmefungwa.
Sasa unataka mimi nikwambieje?
Kwamba mmefungwa.
Sasa wewe unauliza wewe bwana, kwa sababu uko live, sitafute maneno bwana.
Wacha tuanze na kifo cha mnyama.
Unaona sasa jirani bwana.
Wacha tuanze na kifo cha mnyama, hayo mengine yatafuata. Jambo kuu hapa ni mnyama kachinjwa mchana kweupe.
Kifo cha mnyama amechinjwa kweupe. Mzee wa jambia na kukabidhi jambia, mnyama kachinjwa.
Mnyama kachinjwa bana jana.
Kachinjwaje mnyama?
Hatari. Mnyama kachinjika
Haki unajua tukutegemea, unajua mnyama kuchinjwa kwa sababu ya rekodi, unajua rekodi zilikuwa zinambeba mnyama miaka 6 yeye akikutana mpaka watu wakasema bwana, bwana lile tawi lao lile bwana.
miaka 6.
Watu unajua wengine walikuwa hawajishughulishi. Mpaka hivyo.
Kuna mtu mmoja lofa sana yule anaitwa, ana mabango yake anayeweka weka na anaonyesha mpira kule, kijana wangu anaitwa Ujugu.
Ujugu huyo.
Chini huwa anaandikaga komenti zake kwenye bango lake, anasema karibuni kwenye kikao cha ndugu.
Ujugu huyo.
Mtu lofa sana yule. Nimecheka sana jana. Huyo mtu lofa sana.
Eti karibuni katika kikao.
Ndugu wana mjadala wao hawataki tabu.
Lakini jana imekuwa mambo tofauti.
Kabisa.
Na mnyama ametoka kupata pointi 1 kwa Yanga, katoka kuzitupa pointi zote 3 jana.
Kwa Azam FC.
Maanake sasa ameshatengeneza gap la point 3 na Young Africans kileleni.
Yeah. Kileleni. Kabisa.
Na gap, unajua gap linaanza hivyo point 3, 4, zinakuja si 5, unakuja kusikizia 10.
Ne.
Mtu kashakuacha.
Kuona sasa mwananchi anaweza asishuke pale.
Nimetoa mfano tu nimesema.
Bwana, siku moja ni
Na afadhali safari hii, unajua mnyama angalau safari hii amepanda kileleni kidogo. Na akata msimu uliopita mnyama hakupanda, unajua msimu mzima.
mimi bana, hilo unalosema, mimi siku moja niliandika nikasema mdhaha usiouzi, nikasema Simba wapige picha na msimamo mapema,
Ulisema wewe.
kwa sababu baadaye inaweza kageuka haya,
Kama mambo sio haya.
Mambo yakawa tofauti.
alafu watu wakanitukana unavyoweza. Nikasema hewallah, hewallah bana, mimi namwachia Allah tu.
Haya, tusubiri. Wewe ukamshtakia Allah.
Yaani hata hilo nao namkabidhi Mungu.
Sasa utafanya sasa?
Sasa natukana kwa lipi?
Huyu mtu anatukanwa kwa lipi?
Kwa lipi?
Kwa mpira huo tu mpira.
Kwa unyonge wangu?
Hata la msimamo wa ligi.
Mpira tu mpaka unapelekea.
Nikasema
Au kwa sababu natoka Mtwara.
Ya?
kwa sababu mimi basi acha basi tumkabidhi Allah tuone.
Ehe. Ehe.
Oh.
Maneno yako ya kuchelewa.
Bwana.